Ya umma ODPP imezindua mpango wa mikakati wa mwaka 2023 mwaka 2027. Hii ni kwa lengo la kuendeleza kazi ya mageuzi ya kutafuta haki iliyozinduliwa na mkurugenzi wa awali wa ofisi hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi huo hapa Nairobi, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amepongeza juhudi na mafanikio ya ODPP na kusema kuwa taasisi zote za serikali zinahitajika kufanya kazi kwa kushirikiana. Kindiki amefichua kuwa Rais William Ruto aliunda kazi ya uratibu katika ofisi ya makamu wa rais. Kazi hii inahudumu kama kiunganishi muhimu kati ya serikali kuu na taasisi huru, ikiratibu maswala kama vile bajeti, uundaji wa sera na utekelezaji wa mapendekezo muhimu. Mpango huu unalenga kushughulikia maswala yanayojitokeza, kutatua migogoro na kukuza mazingira ya kazi ya uzalishaji na ushirikiano miongoni mwa taasisi zote za serikali.
But also as a steward of the ongoing deliberations between the three arms of government on the anti-corruption and good governance tenets to guide our common future as a modern, prosperous, democratic nation. What His Excellency the President has done is to encourage the three arms of government to reach out to each other on areas where we require convergence without interfering with any independent institution. We must find ways of the entire government facilitating, each arm facilitating the other to realize his vision. Parliament playing its role, the executive playing its role, the judiciary helping us by not also dragging government programs. And that discussion is ongoing and is making a lot of progress, so that instead of, for example, of a case that is a public interest matter,
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa sasa.